Cha kutumaini sina
Haleluya, watu wa Mungu, ninayo furaha tena kwa kuwepo uraiani walau kwa dakika chache, au kuwa mzima walau kwa dakika chache, kwa sababu nakumbuka tulipokuwa mahali fulani, kuna mtu mmoja katupiga mkwala pale, katuambia simameni hapo ndani ya dakika kadhaa, alafu nitawaonyesha mimi ni nani, nina mamlaka gani. Endeleeni kusimama hapo kama mnataka mkaibukie mochwari. Kwa hiyo kuona bado sijaibukia mochwari, bado ni mzima, ingawa dakika zetu, masaa yetu, masaa tuliyokuwa tumepewa ya kuendelea kuabudu yameisha. Masaa yetu yameisha, tupewa masaa 48, nayo masaa 48 yameisha. Tupo kwenye dakika za lolote litokee muda wowote, kwetu ni sawa, lakini bado ndani yetu, au niseme ndani yangu, nina tumaini jingi sana. Sina hofu na chochote. Watu wa Mungu, maisha nje ya Mungu, maisha nje ya Mungu unakuwa umekufa hata kama unatembea. Yaani hata kama unatembea lakini moyo wako unakuwa umekufa kabisa. Yaani kuna wakati unakuwa ni unatembea barabarani uelewi, yaani uelewi itakuwaje. Lakini mimi niseme najisikia vizuri au nitajisikia vizuri likitokea lolote ikiwa niko kwa huyu Mungu. Kuna wakati mimi nilikuwa ni mgomvi sana, nilikuwa mgomvi, mgomvi sana. Mgomvi sana. Ukiangalia kwenye mwili wangu sema nimevaa nguo ndefu siku hizi, tumefunzwa na kujistiri. Lakini kwenye mwili wangu mkiangalia kuna makovu ya meno, ukiangalia kuna makovu yani ya kila aina, na kuna makovu ya mapanga haya. Ukiangalia humu hizi ni ngumi hizi. Tuna makovu ya, ukiachana na hili ajali, lakini ukiangalia hizi ni ngumi. Ukiangalia tulikuwa na makovu mengi sana. Makovu mengi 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 sana. Lakini kwa ajili ya kupigana, na nilikuwa nafurahia sana kupigana, nilikuwa napenda sana kupigana. Ni kwa sababu nilikuwa nimekosa tumaini, kwa hiyo nilikuwa nafurahia kuwepo kwenye mkusanyiko wa watu. Nikikaa peke yangu nilikuwa nahisi kama kufa kufa. Kwa hiyo walau kule tunapokuwa tunapigana na mimi ndio nilikuwa najisikia vizuri, yani wakiondoka wale watu naanza kuhisi sasa nitakuwa hivi hata lini? Nitaishi hivi mpaka lini? Itakuwaje? Na nakumbuka kwenda kituo cha polisi, kwenda kulala maabusu kwa nikiwa mdogo miaka 7, babangu aliwahi kunipeleka kwa sababu ya wizi. Akanipeleka na mpaka nao askari sasa wakasema sasa tutafanya nini? Kwa umri huu tutafanyaje naye? Walau mpeleke kwenye ustawi wa jamii huko. Lakini nikiwa nimeshakuwa kwenda jela kwa mara ya kwanza, nakumbuka mpaka nina kovu lake hapa, ningekuwa nimevaa nguo ya nani? Nguo ya fupi linaonekana hapa.
Ninakumbuka nilienda jela kwa kupiga watu, kwa kupigana na wale wadada ambao tulipigana nao. Nakumbuka na wao waliniachia alama ya jino hapa. Kwa wao walikuwa wameumia zaidi. Nilipelekwa jela kwa ajili ya kupigana pasipo faida yoyote. Mimi kwangu ilikuwa ndo furaha. Na nakumbuka nilikuwa mle, nilikutana wakati tulipofika pale mahabusu, tulikutana na wadada kama wawili wako mle. Wao waliwekwa ndani walikutwa sehemu ambazo wanajiuza, kwa wakawa wamekamatwa na kuwekwa pale. Lakini baadaye ikatokea mwenzangu ambaye tulikuwa tumekamatwa naye, wazazi wake wakaja akatuwekea zamana pamoja. Mimi niliumia, yani kwa nini tunatoka humu afu hao wengine wanabaki humu? Nikasikiliza stori zao, nikauliza hivi haiwezekani wao wakatoka mimi nikabaki? Haiwezekani yani. Walinicheka sana kwamba wenzako tunatamani kutoka. Sema, kwani humu kuna shida gani humu? Ni kwa sababu nilikuwa nimekosa tumaini, nilikuwa nimepoteza tumaini. Kwani nilikuwa naona ni mimi kuwepo popote pale sawa. Kuwepo popote pale sawa. Lakini leo hii nitajisikia vizuri sana. Nitajisikia vizuri sana kupatwa na lolote, iwe ni kupigwa, kuumizwa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kukataa kuacha kumwabudu Mungu. Nitajisikia vizuri. Kuna wakati tuligombana kwa ajili ya wanaume. Tulikuwa tunagombania wanaume. Kuna wakati tuligombana ni pasipo sababu za kueleweka. Lakini leo hii na tukaumizana. Leo hii kuona naumia kwa ajili ya msimamo wa kiimani, basi nitajisikia vizuri sana. Iwe ni kufa au kuishi kwangu, nitajisikia vizuri. Nami nasema nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani sana. Nina amani sana. Nina amani sana nikiitwa hukumuni, nikiitwa jela, nikiitwa mahakamani, hata nikiitwa kwenye kifo, moyo wangu una amani sana. Sina hofu na chochote. Siogopi chochote. Siogopi lolote litaka. Kikubwa ninachojua, niko kwenye njia sahihi. Niko kwenye njia ya haki. Niko kwenye njia ya haki. Nina uhakika sana na huyu Mungu. Nina uhakika sana na viongozi wangu. Nina uhakika sana sana kwa sababu nimeshuhudia maisha yao. Nimesafiri nao safari nyingi sana. Hawana maisha ya kusema kwamba haya ni maisha yetu ya siri. Hawana. Nimeshuhudia maisha yao. Wamenifundisha Mungu ambaye nina uhakika naye sana. Kuna wakati nilikuwa nasema nimeokoka, nina Mungu, lakini nilikuwa na wasiwasi kwamba hivi kweli mimi nina Mungu kweli? Nilikuwa na mashaka, yani nilikuwa najishakia sana kwamba hivi huyo Mungu akija kweli mimi niko salama. Lakini leo hii nina amani sana na nina furaha sana na sijutii kwa chochote, sijutii kwa lolote, sijutii kuwepo hapa kanisani, sijutii kumfahamu Mbarikiwa wala Salome, sijutii kabisa. Zaidi najiona ni mwenye heri sana, najiona ni mwenye bahati sana sana, kwa sababu tulikuwa tunawasoma kina Paulo, tulikuwa tunawasoma kina Sintike, tulikuwa tunatamani kwamba yani utafikiri ndo ningekuwa mimi. Okay, ndo wakati sasa wa kuwa mimi. Tulikuwa tunawatamani, tulikuwa tunaona kwa sasa ni kama haiwezekani, lakini najua ilikuwa haiwezekani ni kwa sababu ya ile injili soft soft, yani ya kupaka watu kwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Lakini kumbe inawezekana ukiwepo duniani hapa hapa, ukiwepo kwenye kizazi hiki kupitia magumu kwa sababu ya imani. Lakini tukasema, ningekuwepo zamani mimi, ningekuwepo zamani mimi ndo ningekuwa Sintike, mbona walikuwa na heri sana, ningekuwa Paulo mimi, yani hata mimi ningeweza, ningekuwa Petro mimi nisingeweza kumkana Yesu katika mazingira kama yale. Lakini umefika wakati wetu. Mimi nasema kwamba nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani sana, nikivikwa haki yake tu, hata kama sio haki ya hakimu, hata kama sio haki ya watu wanasemaje, nikivikwa haki ya Mungu tu, ile ambayo inanishuhudia ndani yangu kwamba niko salama, mio inanitosha sana. Sina hofu kabisa mbele zake, lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Mtoto wa simba ni simba. Amen.